Mwanaume amemuoa mwanamke, lakini mwanamke huyu Mwenyezi Mungu amejalia amekuwa na ilmu. Alivyokuwa na ilmu, akawa anafanya dawa ya kufundisha, lakini katika kazi ya dawa hii ya kufundisha mume hataki, na mwanamke kwa kuwa anafahamu kwamba pepo yake ipo chini ya nyayo za mume wake, kama ile hadithi nasema aljannatu tahta nini mpaka mwisho kule. Sasa anaona kwamba nikifanya dawa nitakosa radhi za mume wangu, nikikosa radhi za mume wangu tayari nitakuwa nimekosa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nifanyeje hapa? Kuna wajibu gani? Nifanyeje? Niasi kauli ya mume wangu, nitekeleze amri ya Allah au nifanyeje? Kwanza kabisa katika mazingira ya namna hiyo tukubaliane kwamba taatu zauj wajibun lizauja, mwanamke au mke ana wajibu wa kumtii mume wake, ili halina mjadala. Mwanamke ana wajibu wa kumtii mume wake, hili halina mjadala. Sasa imefikia mahala mwanamke ana ujuzi wa kutoa dawa, lakini mume hataki mke wake atoe dawa. Cha kufanya kwanza ni kumshawishi mume. Mke, chukua jukumu la kumshawishi mume wako, muelekeze umuhimu wa dawa, umwelekeze tu, kwa sababu wako katika wanawake wengi tu ambao walikuwa wanafanya dawa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wengi tu. Yuko binti mmoja anaitwa Khawla binti Dhirar, alikuwa anafanya dawa, na yuko mwingine binti mmoja dada yake na Mtume sallallahu alayhi wasallama, dada wa hiari, akiitwa Ummu Harami binti Milhan, ni ndugu yake na Ummu Sulaimu binti Milhan, mama yake na Anas bin Malik. Walikuwa wanafanya dawa na wamefanya dawa sehemu mbalimbali. Tena huyu Ummu Harami amefanya dawa mpaka amefanya jihad, mpaka baadhi ya wanahistoria wanamuhesabu mama huyu kwamba shahidatul bahri, manake alikufa baharini huko kwenye jahazi, anatoka vitani kwenye jihad. Kwa hiyo ni kukaa na kushauriana tu na mume wako, kumwelekeza thamani na umuhimu wa dawa, lakini pia umfahamishe kwamba jukumu la dawa ni jukumu la kila mmoja. Yaani sio kwamba labda shekhe tu, ustadhi, labda mwalimu, imamu ndio jukumu lake. Jukumu la kila mmoja, dawa ni jukumu letu sote. Lazima tuhakikishe tunalingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mfahamishe, muelekeze kwa lugha iliyokuwa laini, usitumie nguvu. Kinachotushinda magomvi mengi ndani ya nyumba, mipasuko mingi na mitafaruku mingi ndani ya nyumba inatokana na ile hali ya usawa. Mimi mke wako niko sawa, mimi binadamu kama wewe, unanichukuliaje? Marumbano yanaanzia hapo. Lakini kama utajishusha, utajiweka katika nafasi yako kwamba wewe ni mke, ukaelezeana na kushauriana na mume wako kama mke, hakuna mwanaume ambaye ni mkorofi. Hakuna.
Kwa mwanamke mtiifu.
Hakuna mwanaume ambaye ni mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Haijawahi kutokea. Ukiona mwanamume amekuwa mkorofi, basi mwanamke sio mnyenyekevu. Lakini kama mwanamke amekuwa katika nafasi yake, mtiifu, mnyenyekevu, samia, taia, khadia, khashia liamri zawjiha, hakuna mwanaume anayetakuwa na ukorofi hata siku moja. Tafuta njia sahihi, tafuta namna sahihi na wakati sahihi wa kuzungumza na mume wako katika hili, insha Allah Mwenyezi Mungu ataleta taufiki. Lakini wakati tunazungumza hayo, ukusudie kheri, ukusudie kheri, Mwenyezi Mungu ataleta taufiki insha Allah.